Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amepongezwa na Jumuiya ya Wazazi ya CCM Taifa Zanzibar kutokana na kazi kubwa anazofanya ndani ya chama kwa mujibu wa katiba ya CCM. Pongezi hizo zimetolewa na mjumbe wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM Taifa Zanzibar anayejulikana kwa jina maarufu la Mkulima, ambaye amesema kuwa viongozi wa chama na serikali pamoja na wananchi wanapaswa kukemea vitendo vyote vya uvunjifu wa amani, muungano wa Tanganyika na Zanzibar, pamoja na upendo, umoja na mshikamano wa kitaifa uliopo.
Sisi ndio viongozi wa nchi hii, wewe, mimi na mwingine. Lazima yale tunayaona yana uvunjifu wa amani, yana uvunjifu wa muungano wetu, yana uvunjifu wa upendo tulionao wa Tanzania wote. Kwa hiyo tuyapige vita kwa nguvu zote. Kwa hiyo mimi nasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, na kukaribisha tena Zanzibar. Japo kuwa ushanikaribisha sana Arusha, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu iko siku nitaingia hapo. Ile kiu nilionayo mimi na kiu ulionayo wewe utaondosha. Kwa hiyo mimi Arusha sikujui, nitakuja ikiwa ni mwenyeji wangu, ikiwa ni mwenezi wangu, na inshallah tuko pamoja. CCM oye, Muungano oye.
Kwa upande wake, katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amemshukuru mjumbe huyo wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM Taifa Zanzibar na kumhakikishia kuwa CCM wilaya ya Meru itaendelea kushirikiana na serikali na wananchi kulinda umoja na mshikamano uliopo Tanzania ambao umeasisiwa na viongozi wa taifa la Tanzania akiwemo Rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar hayati Abeid Amani Karume.
Kushukuru sana kwa kazi nzuri unayoifanya Zanzibar kwa jumuiya ya wazazi, kwa kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini pia kama mtu maarufu sana katika nchi yetu ya Zanzibar na visiwa vyake Upemba na Unguja. Bwana Mkulima, kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba sisi wote lazima tupige vita kauli zinazotolewa na baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa upande wa upinzani kwamba kuna Utanganyika Tanzania bara. Hiyo ni vita, lazima tupige vita, sababu mwisho wa siku wataharibu umoja wetu wa kitaifa ambayo ni tunu kubwa ambazo viongozi wetu waasisi wa nchi hizi mbili waliuweka, ambao sasa hivi nchi ya Tanzania inaaminika barani Afrika na nchi pekee ambayo chama chake cha Mapinduzi kimekuwa madarakani tangu uhuru, kati nchi zingine kuna shida leo na kesho.
Hata hivyo, mwenezi CCM Meru amewataka Watanzania kukemea udini na ukabila kama baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anayeheshimika duniani kwa sifa ya kuwa mtu aliyeifanya Tanzania kuwa mojawapo ya nchi chache za Kiafrika zisizo na tatizo la ukabila wala udini.
Wote kwa pamoja tunyanyue macho yetu na masikio na sauti kwa kubwa kemea vitendo vyote vya unyanyasaji, lakini pia vitendo vya ubaguzi wa kikabila, udini, ukanda, utaifa, kwa sababu utatufikisha mahali pabaya. Tunaona nchi nyingi zinagombana, ukaenda Southern Sudan, ukaenda Northern Sudan, ukaenda Congo, ukaenda Burundi, Rwanda, watu wanapigana kwa sababu ya ukabila. Sisi Tanzania tuna baraka kubwa, Mwenyezi Mungu ametujalia neema. Kwa hiyo na imani yangu kubwa kwamba mtu yeyote anataka kuharibu amani ya nchi yetu lazima tupambane nayo. Tuna kila sababu ya kumpigania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kila sababu ya kumpigania makamu wake Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini pia tumtie moyo baba yetu Mzee Wasira, sababu kazi anayofanya pia ni kubwa.
Serikali ya Mwalimu Nyerere kuanzia siku za mwanzo za uhuru ilifanya jitihada kubwa za kuunganisha makabila kwa kuhamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kote nchini, kuvunja utawala wa uchifu, kuchagua viongozi wakubwa wa chama na serikali pasipo kujali makabila yao.
Ni vizuri kukumbushana hivi kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi. Wako viongozi wakishindwa kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja.
Kupitia jitihada za kisera za kujenga taifa lisilo na udini wala ukabila, hakuna sensa iliyowahi kufanyika Tanzania na kusema idadi ya Wakristo au Waislamu au kabila moja moja miongoni mwa makabila zaidi ya 120 yaliyopo nchini.
Nambari wani ni CCM.
Jamani,